Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia what being in a relationship means. Sawa? So kama hujawatch hiyo episode, go back and watch that previous episode on this episode ya leo. And before that, kama unawatch hii video sahi na bado huja subscribe, please consider subscribing because each and every day I'm posting a new video. And also kumbuka kuniachia like anytime unabambika na video yangu, sawa? So on this episode ya leo naenda kukuambia tips to get her into a relationship, sawa? So join me on this episode and let's go. So one of the things tunafaa kujua, anytime unataka kuget a girl into a relationship, you need to take it slow. Unaona, usimharakishe asifeel ni kama unajaribu kumtrap, una get? So najua at first mademo atajaribu kuplay hard to get. Yes, atajaribu kuplay hard to get, atajionyesha kuna venye hana interest ama kuna venye hata atakuja kuambia ni aje mimi niko na msee, una get? So hizi vitu zote anafanya ndio akupush away, but also anafanya ndio aone kama uko so persistent on wewe kuweza kutaka kuingia na relationship na yeye, you get? So the bottom line is you shouldn't rush her. Wacha aone hata wewe umetake time yako, juu at the end of the day hakuna dem anataka kuingia kwa relationship afeel ni kama nilijipeana tu hivyo, unaona? So wanataka kufeel ni kama kuna venye hata wewe ulijaribu, kuna venye alikwambia no, ukaendelea kuwa persistent, you get? One thing unafaa kuunderstand about madem, every other time wanaandika their love story, una get? So anataka ile time atakuwa anapeana love story yake, akuwe anasema venye sijui alikupeleka makona, kuna venye atataka kukupea tu hurdles kidogo before aitikie, unaona? So always take your time, usimrush. Pia wewe at the end of the day kuwaga unajijenga, unaona? Like usijisahau useme ati oh sijui sasa ni kuchase dem. Hapana, kama kuna kitu unafanya wewe kuwa unajijenga on the side, ukingoja ile siku dem atasema yes, una get? And as long as anaendelea kukuaccommodate, hajafika point akakunyamazia, you still have a chance, unajua? The other thing you need to do, unafaa kupaint a picture in her mind. Anajua by the way, nikiingia relationship na uchali, what does it mean for me, unaona? Like unaweza anza kumwambianga by the way, unajua tukiingia in a relationship tutakuwa tunaenda Mombasa, tutakuwa tunaenda ma trips, tutakuwa tunaenda ma vacation nini nini. Unajua dem ukimjaza na uto tu fantasy tuote na imagination zote, hata kama utakaa kuzifanya at first unaisema juu you want her to see the future with you, unaona? Anytime anafikiria about Mombasa, anytime anaota, anafikiria venye walikuwa holiday, anakuona hapo, una get? And then pia unamuonesha venye utamjenga, una get? Venye utakuwa unamsupport, venye utakuwa a supportive boyfriend ama husband ikifika point ya marriage, una get? So you need to get into her head already, uanze kumpaintia a picture of what the future looks like mkiwa pamoja, unajua? Another thing you need to consider that you need to manage expectations zako na zake, unaona? Unafaa kujua at first by the way dem atakupelekesha makona before aitikie, unaona? So you need to manage your expectation as the guy, ujue si ati hata ukienda kumfanyia nini ataitikia, hapana. Unaweza mfanyia all the great things unadhani unaweza mfanyia ama all the good things, uspend dough na bado dem akatai, una get? Just because haumpei hiyo time fulani. So always manage expectations zako kachali na manage expectations za dem, ajuange pia wewe unakuanga na limits zako, unaona? Kuna ile extent hauendangi. Ukimcall mara moja akose kupick, anajuanga by the way uchali hanicallingi tena, una get? So acha ifike point umemanage expectations za udem, anajuanga by the way wewe ni ule mse ukimcall once akose kupick na akose kukutumia text, hiyo story imeishia hapo na hiyo siku imeishia hapo, una get? So usikuwe the person mwenyewe udem anajaribu kupush limits zako na wewe kidogo ni kumfuata tu unamfuata, unaona? Utajipata unaanza kusimp hata bila kujua. So always manage your expectation kachali na manage expectations za dem, kumuonesha by the way mi kuna ufala fulani sifanyangi, unaona? Kitu ingine ni honesty. You really need to be honest with huo dem unajaribu kukatia, huo dem unajaribu kumuingiza box, una get? In everything kuwa tu honest. Anytime anakuuliza opinion yako, kuwa honest, unaona? Sometimes tunapush yangu unadhani ni kaa dem anataka umdanganye, but in real sense as much as hataki uhurt feelings zake, she'd rather hear the truth than we kumdanganya, una get? So always kuwa honest. Anytime amekuuliza swali, amekuconfront, anataka kujua kitu fulani, kuwa honest, mpe opinion yako, unajua? Because at the time ni kama anajaribu kukupima how truthful are you ama how real are you, unaona? How real are you to her? So always kuwa honest, try at least as much as possible unajaribu kumwambia ukweli every other time, unajua? The most likely thing to happen anytime unajaribu kucuff dem, anytime unajaribu kuingia na relationship na dem, ni ati atajaribu kukuambia vitu mingi kujaribu kukupush away, unaona? So anytime anakuambia kitu, always listen, unaona? Listen na usi listen to respond, always listen to understand. Ujue udem amekwambia hivi from angle gani. Probably amekama amekwambia ni aje, by the way haiwezi work just because of this and this and this, unaona? Always listen because at that point udem anajaribu kukupima, anajaribu kuona Will you be sensitive to kenye amekwambia ama utajump to conclusion mwambie, "Ah, hiyo haimatter, unajua sijui hiyo haimatter"? Ataona uko insensitive, unaona? So always be the person mwenyewe kidogo listen to kenye anakuambia. Kwa nini hataki mkuwe in a relationship, unaona? Kwa nini hafikiri that it's a good idea for you two to be in a relationship, you get? So if you really want to persuade her, lazima ukuwe ready kusikiza to her responses, unaona? Na anytime amekwambia response, na wewe usiichukulie useme sasa asha make up decision. Anaisema sometimes kupima venye kupima venye utatake hiyo kitu, you get? So every other time hata akikwambia, "Hey, manzi, unajua hatuwezi," wewe unamkumbusha, "By the way, mimi niko tu hapo." Unamuonesha, "By the way, mimi hakuna pahali naenda," una get? But sisemi ati ikuwe kitu forceful unamuonesha, "Oh, sijui ni wewe ama nikufe, sijui ama nijiue, ni nini nini." Hapana, just showing her that, by the way, mimi niko hapa, una get? Like hakuna kitu poa ka kuonesha dem, by the way, whatever you say, whatever nini nini, mimi niko hapa. Ile siku utakuwa ready, me I'm here for you, unajua? If it happens udem akwambie ako in a relationship, usikuwe wa kwanza ati kusema, "Oh, sasa ume give up, sijui nini nini." Hapana, take time yako kidogo. If you're serious with this chile, if you're serious with this girl, take time yako useme, "By the way, ameniambia ako in a relationship, yes," but endelea conversation, endelea uone kama udem bado anakuongelesha, unaona? Because kaa ako in a serious relationship enyewe atakulenga, but kaa bado anaendelea kukuaccommodate, it means bado anakuonesha niaje kuna hiyo room for you to do something to persuade her kuweza kuingia relationship na wewe, unajua? The other thing also, na najua this is not very new, saa zingine by the way ikifika point unataka kuingia na relationship na msee and you are really serious about it, sometimes inaweza fika point useme niaje, by the way, me I'll pray about this girl, nini nini, because at the end of the day unapatanga saa zingine hata ule mtu mwenye unataka si ule mtu mwenye uko meant kuwa na yeye, una get? But anytime una feel that strong attraction ama strong, like una feel hiyo strong feeling, hiyo feeling fulani na kushow, by the way, endelea kukazana na hapa, una get? Endelea kukaa hapo, usitoke, usitoke, usitoke. Anytime una feel hiyo push, baki tu hapo, unaona? And just pray about it, ujue, by the way, hii kitu ina make sense ama i make sense, nafaa kuwa hapa ama sifai kuwa hapa, unajua? Because at the end of the day, unajua hii inaweza kuwa ni destiny wako, ni dem mwenye mnafaa kuend up na yeye. So sometimes kama hata wewe uko serious, umefika point unadai marriage, unadai kitu serious, yenyewe inafikanga point inabaki umeenda kwa maombi, unajua? So one of the things tunafaa kuwa ready kufanya ka chali, always be ready to take a step back. Anytime probably umekuwa ukijaribu kumtext, amefika point ameanza kukublue tick, unajaribu kumcall, amefika point ameacha kupick calls zako, lakini bado kuna venye anakuonesha interest. Unajua madem ni very interesting. Hata ile time hakutaki, kuna venye bado atakuonesha ni aje, by the way, ni aje umeacha kuni chase, you get? So you always have to be ready to step back. And I'm not saying stepping back ati sasa uachane naye, hapana. Step back ukijua una make an intentional move so that umuattract ashindwe, "Hey, by the way, kwani uchali alinyamaza?" Unaona? And you'll find mnaweza kosa kuongeleshana for a week and then like 7 days zimepita, amekutext, amekwambia, "Hey," una get? So unafaa kuwa ready to always take a step back so that ujue, by the way, udem kuna venye anakumissingi ama ni kupretend tu ana pretend, una get? So anytime you take a step back, utaona reaction yake, una get? Hata kama ita take 2 weeks, 1 week, 3 weeks, 1 month, utaona tu reaction yake, atashindwa, "Eh, by the way, uchali kwani alienda wapi?" Unaona? As long as kuna ako ka foundation ka anajua uchali anataka nini, unaona? And by kutaka nini ni wewe unataka kuwa in a relationship na udem. So already ushamwambia, unaona, ushampaintia picture ya venye relationship yenyu inaweza kuwa. Take a step back. After umefanya hizo vitu zote, take a step back, una get? So as the guy, you need also to affirm the lady that, by the way, uko ready kusettle any day. Ile siku tu ataitikia uko ready kusettle na uko ready kuingia in a relationship na yeye, unaona? And by this I mean usikuwe tena ati sasa unasema unataka kuwa in a relationship yet unapost watu wengine, unakaandika unajibamba na mademu wengine, una get? Hizo vitu zote eka pause kwanza, acha kupost madem, unaona? Hii time yenye unajaribu kucourt udem, time yenye unajaribu kuchase udem, acha na watu wengine, una get? Focus energy yako yote kwa udem, una get? So that hata yeye pia ataweza kuona, by the way, uchali kuna venye nikaa ako serious, unaona? So anytime you want to go into a relationship with a girl na unajua unataka kuwa serious kwa hiyo relationship, muoneshe pia wewe umeachana na watu wengine, unaona? One of the most likely scenarios yenye ita happen anytime umeanza kukatia dem, udem ataanza kukustalk, unaona? So whether unajua ama ujui, udem ataanza kukustalk. So what you need to do anytime dem ana push back, anakuonesha mi hatuwezi kuwa in a relationship na wewe, sijui nini nini, kuna venye anajaribu kuplay hard to get, always keep winning, unaona? Muoneshe by the way, cause already anakustalk, muoneshe by the way kuna venye life yako bado inasonga, kuna venye bado unaendelea kuachieve, unaona? Si ati maisha yako inasonga umeanza kusonga na mademu wengine, hapana.
Like unamwonyesha kuna venye una chase ambition yako, kuna venye una chase career yako probably, so that by the aone, by the uchali, una get? And what will happen is udem ataanza kuwa impressed, anashindwa, uchali, by the way, unaona, this guy never stops, you get? For us guys, kuna venye si tunaonanga ni kama dem akikujia akwambia, oh, sijui anakulike, kuna venye hata utalenga, una get? Like ukwagi huko. But for you as a guy uende uambie dem that unamlike, kuna venye inabakingi kwa akili yake, unaona, especially ka huo dem si dem loose, una get? Kani dem ako na morals zake, kuna venye amejieka fiti, so dem atakufikiria anashinda uchali alikuwa serious, unaona? So hiyo kitu ina ringi kwa mind yake. So anytime you are able to impress her even without showing her, kuna venye tu anakustalk, anaona, uchali kuna venye ana grow tu, ana grow tu, unaona? And what you'll see is that at some point udem atarudi line yako ama atarudi kwa vibe yako, just because kuna venye anaona by the way uchali kuna venye ana grow na maisha yake tu inaendelea kusonga, anakuimpressed, unaona? The other thing you can do, fika point yenye ukipatana na mabeshte wake unamgotea, unamwambia, "Endeni msalimie so and so, endeni msalimie," una get? Because anytime anapelekewa hizi salamu anashinda, "Uchali yani bado ananikimbizanga," una get? So as long as uko consistent, unamuonesha by the way mi bado niko in your life, unaona? Unless imefika point amekuonesha by the way enyewe haiwezi na haiwezi, hapo ndo unajuanga by the way enyewe take your leave. And know that anytime by the way una take your leave, probably umedelete namba yake, umechoose kumove on, there is always a chance udem atakurudia, unaona? And with that, we've come to the end of this episode. Join me on the next episode. Next episode nitakuwa kuambia facts about Tinder user, sawa? So join me on that episode, and kama kawaida.